Serikali imesema itaendelea kushirikiana na wadau wa maendeleo katika mapambano dhidi ya maafa ambayo hujitokeza katika maeneo mbalimbali nchini na kusababisha athari. Taarifa hii imeandaliwa na mwandishi wetu Alfred Bulaya.
Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa idara ya menejimenti ya maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Meja Jenerali Michael Manga, wakati akifungua warsha ya kuandaa taarifa ya nchi ya utekelezaji wa mkakati wa kimataifa wa Sendai 2015-2030 iliyofanyika jijini Dodoma. Amesema kwamba pindi maafa yanapotokea husababisha madhara mbalimbali ikiwemo vifo, majeruhi, upotevu na uharibifu wa mali na miundombinu ya umma iliyotumia gharama kubwa kujengwa.
Ndugu washiriki, uwepo wa mkakati madhubuti wenye lengo la kujiandaa na kupunguza vihatarishi vya maafa ikiwemo mkakati wa kimataifa wa Sendai 2015-2030 na mkakati wa nchi wa upunguzaji wa athari za maafa 2020 na 2025, uwezo wa jamii zetu katika kupunguza, kujiandaa na kukabiliana na maafa umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Ndugu washiriki, leo tunakutana hapa kwa ajili ya kuandaa taarifa ya utekelezaji wa mkakati wa kimataifa wa upunguzaji wa athari za maafa 2015-2030, ikiwa tangu tuanze kutekeleza mkakati huo tunatamatisha nusu ya utekelezaji wake ifikapo mwaka Machi 2023. Hivyo kila nchi wanachama wataandaa taarifa ya utekelezaji ili kupata mwelekeo wa utekelezaji wake, changamoto zilizopo, utekelezaji wake na changamoto zilizopo. Hivyo ninawahimiza kushiriki kikamilifu na kushirikiana na wataalamu washauri ili hatimaye tuwe na taarifa nzuri itakayowezesha utekelezaji wa hatua hizo.
Kwa upande wake, afisa mwandamizi uratibu wa maafa kutoka shirika la mpango wa chakula duniani WFP, Bwana Juvenal Kisanga, akabainisha kuwa WFP imekuwa ikifanya kazi kwa kushirikiana na serikali kuhakikisha maafa yanadhibitiwa na wananchi wanafanya shughuli zao katika mazingira salama kwa mujibu wa mpango wa maendeleo endelevu ifikapo mwaka 2030.
Sasa yanapofika katikati, lazima tukae pamoja kama wadau tuweze kuangalia kwamba tumefikia wapi katika zile indicators za Sendai Framework ambazo kila nchi mwanachama anatakiwa azifanye na kuzitekeleza na kuziripotia kwa hiari yake. Sasa sisi tumekubali kama Tanzania kwamba tutafanya hii ripoti, na bahati nzuri mpaka sasa hivi katika mchakato huo umekuwa ukiendelea, tumekuwa na draft ya kwanza ambayo nafikiri itakuwa sasa itatumika katika mchakato huu wa siku hizi mbili kuweza kukamilisha na kuweza kukabidhi hiyo ripoti kwa General Assembly mwaka kesho, ili Tanzania nayo iweze ikaangaliwa na dunia nzima kwamba tumejipanga namna gani katika serikali yetu pamoja na wadau kuweza kutekeleza zile indicators ambazo zitajaribu kupunguza athari mbalimbali zinazokabili nchi yetu.
Alfred Bulaya, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.